Habari za saizi, naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka kampuni ya Edukea. Mtakuwa nami katika somo la maarifa ya jamii, na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu matukio ya kihistoria. Tunavyozungumzia kuhusu matukio ya kihistoria, ni matukio ambayo yalitokea zamani na yana athari kubwa kwa maisha ya mtu binafsi na jamii kwa ujumla. Kumbe matukio ya kihistoria ni yale matukio ambayo yalitokea kipindi cha nyuma ama yalitokea zamani na yana athari kwa mtu ama kwa jamii kwa ujumla. Mfano wa matukio ya kihistoria ni kama vile vita, tukizungumzia vita vya kwanza vya dunia. Vile vile matukio mengine ya kihistoria ni kama vile uvumbuzi wa mathalia ya binadamu wa kale na matukio mengine na mengine. Vile vile wanasema kwamba matukio ambayo ni muhimu na yana athari kubwa kwa maisha ni rahisi kukumbukwa. Kama tulivyoeleza kwenye dhana yetu ya matukio ya kihistoria kwamba matukio ya kihistoria ni matukio ambayo yalitokea zamani na yana athari kubwa kwa maisha ya mtu binafsi na jamii kwa ujumla. Ndiyo maana tunaambiwa kwamba matukio ambayo ni muhimu na yana athari kubwa kwa maisha ni rahisi kukumbukwa, kwa sababu yale matukio ni matukio yaliyotokea zamani na yalionyesha athari kwa mtu mmoja ama jamii kwa ujumla. Tukiendelea, nasema kwamba matukio ya kihistoria yanapozingatiwa huwa ni muhimu kwa sababu yanavutia watu wengi katika jamii. Vile vile nasisitiza na kusema kwamba matukio ya kihistoria yanazingatiwa kuwa muhimu kwa sababu yanavutia watu wengi katika jamii na kuelimisha watu na kupata watu wanapata taarifa tofauti tofauti kulingana na matukio ambayo yalitokea zamani, kwa sababu matukio yale yanahifadhiwa sehemu mbalimbali kama vile nyumba za makumbusho na sehemu zingine kama vile kuhifadhi kwa njia ya masimulizi ya mdomo, vile vile maandishi na kadhalika. Wanaendelea wanasema kwamba katika matukio ya kihistoria taifa zinaweza kujumlisha tukio katika kwa sababu yatavutia kwa watu wengi katika jamii. Vile vile wanasema kwamba matukio ya kihistoria za kitaifa zinaweza kujumuisha siku ya uhuru ya taifa letu, kifo cha baba yetu wa taifa, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na siku ya mapinduzi ya Zanzibar. Hizi ni baadhi ya taarifa ama matukio baadhi ya kihistoria ambayo yaliweza kutokea kipindi cha kale, tukionyeshwa matukio ya kihistoria ya kitaifa yakijumuisha siku ya uhuru wa taifa letu, kwamba Tanganyika kipindi kabla haijaungana Tanganyika na Zanzibar mwaka 1994 ilijulikana kama Tanganyika. Jinsi ambavyo rais wetu wa awamu ya kwanza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyopambana kwa kina kutafuta uhuru wetu, na si uhuru tukaweza kuupata mwaka 1961, na ndio maana nasema ni moja ya matukio makubwa ama ni moja ya matukio ya kihistoria ambayo Tanzania au katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunayakumbuka. Vile vile wanasema kuhusu kifo cha baba yetu wa taifa, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Vile vile tukio lingine la kihistoria ambalo litakuja kusahaulika ni tukio la kuhusu kifo cha hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kilichotokea mwaka 1999. Kinaonyesha kwamba ni tukio ambalo liligusa mtu mmoja ama jamii kwa ujumla, kwa sababu alikuwa ni rais aliyetetea watu, aliyepigania uhuru na kuifanya Tanganyika kupata uhuru wake kabla haijaungana na Zanzibar ambayo ilipata uhuru mwaka 1963. Hivyo kuungana kwake mwaka 1964, tuendelee kumkumbuka na kumwenzi hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutokana na jinsi ambavyo alipambana yeye mwenyewe ama alionyesha ubinafsi wake ama alionyesha tunasema kumradhi, tunasema alionyesha uwezo wake katika kutetea ama kupambana ili Tanganyika iweze kupata uhuru. Vile vile anasema siku ya mapinduzi ya Zanzibar. Vile vile tunaendelea kuadhimisha siku ya mapinduzi ya Zanzibar kumwonyesha Sheikh Abeid Amani Karume jinsi ambavyo alipambana kwa hakika kuhusu Zanzibar. Vile vile anasema kwamba njia zinazotumika kukusanya taarifa za kihistoria. Taarifa za kihistoria zinaweza kuwa kuna njia mbalimbali ambazo zinatumika kukusanya taarifa za kihistoria.
Njia hizo ni kama vile kupatikana kutoka kwa vyanzo mbalimbali katika jamii yetu. Tunaweza kupata taarifa za kihistoria kwa kusikiliza masimulizi yaliyotolewa na watu walioshuhudia matukio hayo. Kwamba tunasema njia mojawapo ya kuweza kupata kumbukumbu ama kupata taarifa kuhusu matukio ya kihistoria ni pamoja na kusikiliza masimulizi yaliyotolewa na watu walioshuhudia matukio hayo. Tunapata njia ama tunapata taarifa za matukio ya kihistoria yaliyotokea kipindi cha nyuma kupitia watu mbalimbali ambao walishuhudia matukio hayo. Mfano kama tulivyosema kuhusu kifo cha hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa awamu ya kwanza, jinsi ambavyo alipambana na ili waweze kuisaidia Tanganyika kupata uhuru wake. Historia yake tunaipata kupitia watu mbalimbali ambao walikuwepo ama waliona juhudi zake katika kupambana. Vile vile wanasema kwamba tunapata taarifa vile kwa kuwahoji watu ili kupata taarifa juu ya matukio fulani ya kihistoria. Vile vile tunapata taarifa kwa kuhoji watu mbalimbali ili kupata taarifa juu ya matukio fulani ya kihistoria. Tunahoji watu gani? Tunahoji watu ambao walishuhudia ama waliona au walikuwepo kipindi tukio linatokea. Mfano tukioji kuhusu vita vya Majimaji kwa kumwangalia vilivyoongozwa na kiongozi Kinjekitile Ngwale kutoka mwaka 1905 hadi mwaka 1907. Madhara ambayo yalitokea, jinsi ambavyo walipambana, jinsi ambavyo Wangoni walipambana kwa lengo la kutetea uhuru ama kupigana na wakoloni. Ni tukitaka kupata taarifa zetu tutawapitia watu mbalimbali ambao walikuwepo kipindi kile kwa kuhoji taarifa tofauti tofauti, kwamba je, ni madhara gani ambayo mliyapata au ni njia gani ambazo mlitumia kupigana kipindi kile, ama kuna utaratibu gani mliuweka, au kwa nini mlipambana, ni sababu kubwa ya kupambana ilikuwa ni nini? Hivyo tunahoji watu ili kupata taarifa juu ya matukio fulani ya kihistoria. Vile vile wanasema kwamba kutembelea eneo ambalo tukio lilitokea na kukusanya taarifa. Vile vile njia nyingine ya kutusaidia kupata taarifa ni kutembelea eneo husika ambalo tukio hilo lilitokea. Unatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, kwamba katika labda tunazungumzia kuhusu maeneo yenye masalia ya kale, labda Olduvai Gorge, tunaenda kuangalia kwa undani fuvu ambalo liligundulika na Dr. Leakey pamoja na mkewe Mary Leakey lilikuwaje ama likoje, limefanana vipi. Hivyo tunatoka sehemu moja na kwenda Arusha kwenda kuchunguza vizuri fuvu lile na kuweza kupata taarifa tofauti tofauti, kwa sababu kuna taarifa ambazo utakuta zimeandikwa na zimehifadhiwa. Vile vile kwa mfano unavyotoka na kwenda kutembelea maeneo labda tuseme Kilwa Kisiwani, kwa lengo la kuangalia majengo mbalimbali yaliyoachwa na wakoloni ama misikiti mbalimbali, jinsi ambavyo walijenga wao wenyewe ama jinsi ambavyo majengo yao waliyaimarisha na kuyafanya yaonekane bora zaidi, kwa kuhoji pia watu ambao wapo pale, ama tunasema watu wanaokuwa wanakuzungusha eneo husika na kukutambulisha ama kukuelezea vitu kwa ujumla, tunaita tour guide. Vile vile wanasema kwamba kupitia kusikiliza redio na kutazama runinga. Vile vile tunapata taarifa mbalimbali za kihistoria kupitia redio na kutazama runinga. Mfano kwa Tanzania, channel ya Tanzania Safari inaonyesha matukio mbalimbali ya kihistoria. Vile vile kwa kuonyesha hifadhi mbalimbali za taifa ambazo labda walipigana wazungu na sehemu zingine. Hivyo channel hii inaonyesha taarifa mbalimbali zilizotokea kipindi cha nyuma. Vile vile channel ya TBC tunaangalia kwa Tanzania inaonyesha baadhi ya taarifa, kwa sababu ni moja ya channel ya kitaifa ambayo inaonyesha taarifa mbalimbali ambazo zilitokea. Mfano kuangalia siku ya Mapinduzi, vile vile kuadhimisha siku ya kifo cha hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na taarifa zingine. Vile vile wanasoma kusoma magazeti na vitabu. Pia tunapata taarifa kwa kusoma magazeti na vitabu mbalimbali ambavyo vipo ama vimeandikwa na kuhifadhiwa. Hivyo tunavyokwenda kuvipitia tunapata taarifa mbalimbali ama historia mbalimbali ambazo zimeandikwa. Taarifa hizo pia unaweza ukazikuta zimehamishwa ama zipo kwenye majengo mbalimbali ya makumbusho, hivyo unaweza kuazima ama kwenda kutembelea eneo husika na kisha ukaweza kusoma na ukaweza kupata taarifa mbalimbali. Vile vile katika maktaba za kiserikali, tumeonyesha maktaba kubwa, una uwezo wa kupata taarifa mbalimbali ambazo unazihitaji ama taarifa mbalimbali kuhusu mambo ama matukio ya kihistoria yaliyopita. Vile vile naendelea kusema kutumia simu na kompyuta kupata taarifa za matukio mbalimbali ya kihistoria. Pia tunapata taarifa mbalimbali za kihistoria kupitia kompyuta au simu mbalimbali tulizonazo, kwamba simu na makompyuta na hivyo unaingia mtandaoni na kuweza kutafuta taarifa zile na kisha ukazisoma na kupitia vizuri. Vile vile wanasema kutembelea maktaba, nyaraka na majumba ya kumbukumbu. Kama tulivyoeleza mwanzo kwamba unaweza ukapata taarifa kwa kutembelea majumba ya kumbukumbu ama tukisema majengo ya makumbusho. Vile vile kwa kutembelea maktaba ama maktaba zetu za mkoa, za wilaya. Hizo zinaweza kukusaidia kupata taarifa mbalimbali ama nyaraka tofauti tofauti ambazo zitakuelezea kuhusu matukio mbalimbali ya kihistoria ambayo yalishawahi kutokea, mfano vita vya kwanza vya dunia, jinsi ilivyotokea, madhara yaliyopatikana na mtumishi wake ilikuwa vipi. Vile vile ikatokea vita vya pili vya dunia, vita vya Majimaji na vita vingine. Vile vile nataka kusema kwamba kurekodi taarifa juu ya matukio ya kihistoria. Je, tunawezaje kurekodi taarifa kama hizo kwa kutumia vifaa kama vile daftari, kinasa sauti, video na vifaa na simu za mkononi? Hivyo basi, ni taratibu gani ama tunasema ni taarifa tunaweza kurekodi vipi taarifa kama hizo kwa kutumia vifaa kama vile daftari, kinasa sauti na video, vile vile kuhusu simu za mkononi. Je, ni vifaa hivi tutavitumiaje kurekodi ama ili kuweza kupata taarifa zile? Wanasema kwamba vifaa hivyo hutusaidia kurekodi taarifa kwa njia ya hati zilizoandikwa, picha, video na rekodi za sauti. Kama tunavyojua kwamba baadhi ya simu hasa simu janja zinaonyesha kwamba sehemu ya kurekodi na kurekodi sauti, vile vile kurekodi video ambayo unataka kuhifadhi ama unataka kupata taarifa nao, una shida nao. Vile vile unasema kwamba ni muhimu sana kurekodi matukio yote ni muhimu yaliyotokea karibu nasi. Tunatakiwa kurekodi sana matukio ya kihistoria ambayo yanatokea karibu nasi ili yaweze kutusaidia sisi wenyewe. Mfano, tukio limeweza kutokea karibu ama maeneo ambayo upo karibu. Watu wengi saizi wana simu janja, wanasema simu kubwa maarufu kama smartphone. Unaweza kuitumia simu ile kurekodia taarifa mbalimbali ama kuna kile video iliyopo karibu nawe. Tukio lolote lile ambalo umeona kwamba tukio hili limetokea na ni tukio kubwa ambalo limeathiri jamii kwa ujumla, vile vile sehemu zingine. Kwa mfano, waandishi wa habari wanavyokuwa wanarekodi taarifa wanazozipata ama wanavyokuwa wanarekodi kuhusu matukio yanavyozidi kuendelea, mfano kuhusu vita ya Urusi pamoja na Ukraine jinsi ilivyotokea. Tunapata taarifa mbalimbali kupitia waandishi wa habari ambao wanarekodi tukio hilo, kwa sababu wapo karibu kabisa ama wapo karibu zaidi na sehemu ambayo tukio ile limetokea. Vile vile wanasema kwamba kuna faida ambapo ama umuhimu ambao tunaupata kutokana na kurekodi taarifa hizo. Wanasema inatusaidia kushiriki taarifa hizo za watu wengine. Tunapokuwa tunarekodi taarifa hizo zinatusaidia kushirikisha watu wengine waweze kupata taarifa hizo vizuri. Mfano kama tulivyosema vita vilivyotokea ama vita vya Ukraine, walivyo watu ama waandishi wa habari wanavyokuwa wanarekodi sehemu ile, inatusaidia sisi wenyewe kupata taarifa mbalimbali japokuwa sehemu ile husika hatupo. Vile vile wanasema kwamba hutunza kumbukumbu ya matukio ya dhamani yaliyotokea muda mrefu uliopita katika jamii yetu. Vile vile unapotunza kitu chako ama unaporekodi kwenye simu yako na kisha kukihifadhi mahali ama kupitia flash na sehemu zingine, diski na kadhalika, inaweza kusaidia mwenyewe kutunza kumbukumbu ya matukio ya dhamani yaliyotokea. Kwamba unaweza ukaenda sehemu ukawekewa labda flash ukaweza kukopi ama kuhamishia sehemu yako ukatunza wewe mwenyewe. Hivyo inasaidia kutunza matukio ya zamani yaliyotokea na muda mrefu uliopita katika jamii zetu. Unaweza ukalisisha tukio hilo kwa kuwasimulia vizazi na vizazi. Huyu unasema kwamba kuhamisha tukio kutoka sehemu moja na kisha kwenda kuwashirikisha vizazi vingine. Vile vile baada ya kuangalia hapo, tujibu maswali kwa ufupi yanayohusu kitu ambacho tumejifunza katika kipindi chetu. Jibu maswali yafuatayo akieleza. Swali la kwanza, taja njia mbili unazoweza kutumia kupata taarifa juu ya matukio mbalimbali ya kihistoria. Tumesema kuna njia mbalimbali ambazo tumejifunza katika kipindi chetu kwamba kuna njia mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia na kisha ukapata taarifa mbalimbali za matukio ya kihistoria. Hivyo basi tunatakiwa kuorodhesha njia mbili ambazo utazitumia ama zitakusaidia kupata taarifa juu ya matukio mbalimbali ya kihistoria ambayo yameweza kutokea hapo zamani. Vile vile swali la pili nasema utatumia vifaa gani kurekodi taarifa za kihistoria unapotembelea mahali fulani kama bustani ya taifa. Kama tulivyosema kwamba kuna vifaa mbalimbali ambavyo tunavitumia kurekodi taarifa mbalimbali za kihistoria pale ambapo tukio linatokea karibu na sisi zaidi ama tukio Tumekwenda kutembelea mahala fulani kwa lengo la kujifunza. Je, tutatumia kifaa gani ili uweze kurekodi taarifa zile na kuzihifadhi ziweze kukusaidia wewe binafsi au pia uweze kuwashirikisha watu wengine. Hivyo basi unatakiwa kutaja vifaa hivyo baadhi ambavyo utavitumia kwa ajili ya kurekodi taarifa za kihistoria unapotembelea mahali fulani, kama mfano wakatutolea mfano unapotembelea bustani ya Taifa, kwamba umeshaenda kutembelea sehemu ile na unatamani kwenda kumshirikisha mwenzako ama kumsimulia kuhusu kitu ambacho umejifunza mahali pale. Hivyo unatoka, utatumia kifaa gani kuhifadhi taarifa ile ama kurekodi taarifa ile. Vile vile swali lingine wanasema orodhesha sababu tatu za kutunza kumbukumbu za kihistoria. Swali linalotakiwa kuorodhesha sababu zinazokufanya utunze kumbukumbu za kihistoria. Je, ni kwa nini unatunza kumbukumbu za kihistoria? Hivyo basi tunatakiwa kuorodhesha sababu tatu ambazo zinakufanya utunze kumbukumbu za kihistoria. Tumejifunza sababu mbalimbali ambazo zinatufanya tuweze kutunza kumbukumbu za kihistoria na kutaja na kuzielezea kwa kina. Hivyo basi tunatakiwa kuorodhesha tu sababu hizo tatu ambazo zinakufanya utunze kumbukumbu za matukio ya kihistoria. Je, ni kwa nini unatunza kumbukumbu za kihistoria? Ni kwa nini unatamani na unaendelea kujifunza? Ni kwa nini unahifadhi taarifa hizo? Vile vile baada ya kuona maswali yetu endelea, wanasema umuhimu wa kutunza kumbukumbu za matukio ya kihistoria. Baada ya kuangalia maswali yetu ya ufupi kuhusu vipengele ambavyo tumejifunza, je, swali wanauliza kwamba ni umuhimu gani, kuna umuhimu gani unaopata wa kutunza matukio ya kihistoria? Hivyo basi tunatakiwa kuorodhesha ni umuhimu gani ambao unaupata wewe mwenyewe wewe binafsi wakati wa kutunza matukio yako ya kihistoria. Baada ya kujifunza mada yetu, na hapo ndipo itakuwa mwisho wa mada yetu, tuangalie zoezi la ufupi linalojumuisha mambo yote ambayo tumejifunza katika kipindi chetu ili tupime kama tunaweza kuelewa vizuri, nasi tutaendelea katika kipindi kingine. Swali la kwanza sema jibu maswali yafuatayo. Swali la kwanza, taja njia unazoweza kutumia kupata taarifa juu ya matukio mbalimbali ya kihistoria. Wanatuambia kwamba katika swali letu, je, ni njia zipi ambazo utazitumia ili uweze kupata taarifa mbalimbali za matukio ya kihistoria? Tumejifunza njia mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia ili uweze kupata taarifa mbalimbali za matukio ya kihistoria. Je, ni njia gani ambazo utazitumia? Hivyo basi unatakiwa kutaja njia hizo. Vile vile swali la pili wanasema kwamba utatumia vifaa gani kurekodi taarifa za kihistoria unapotembelea mahali fulani kama bustani ya Taifa? Swali hili nadhani limejirudia kama ilivyotueleza mwanzo kwamba je, ni njia gani ambazo utazitumia wewe mwenyewe kurekodi taarifa hasa unapotembelea mahali au mfano sehemu za kihistoria, mfano unapotembelea bustani ya Taifa. Je, ni njia gani unazokutumia ama vifaa gani unavyotumia kurekodi? Vile vile kuna maswali mengine wanasema andika kweli kwa sentensi sahihi na si kweli kwa taarifa zisizo sahihi. Maswali haya unatakiwa kuandika sentensi hizi. Kama ni sentensi ni ya kweli, hivyo utatakiwa kuandika. Kama sentensi ni sahihi utatakiwa kujaza kweli, na kama sentensi hiyo unaiona kwamba si sahihi unatakiwa kujaza si kweli. Tukianza na swali la kwanza, anasema ukusanya taarifa juu ya matukio ya kimichezo kwa kutumia daftari na kalamu. Kwamba tunapokuwa tunakusanya taarifa za matukio ya kimichezo kwa kutumia kalamu na daftari, ni kweli kama tukiwa tunataka kurekodi ama kuhifadhi taarifa zile ama kukusanya taarifa za matukio ya kimichezo tunatumia kalamu na daftari. Kama sentensi hii unaiona ni sahihi utajaza ndio, na kama sentensi hii unaiona si sahihi utajaza si kweli. Vile vile swali lingine wanatuambia kwamba taarifa ya matukio ya kihistoria yanaweza kushirikisha watu wengine kupitia hadithi. Kwamba zile taarifa za matukio ya kihistoria yanaweza kushirikisha watu wengine kupitia hadithi. Kama unaiona sentensi hii ni kweli kabisa kwamba taarifa za matukio ya kihistoria yanaweza kushirikisha na watu wengine kupitia hadithi, utajaza kweli, na kama unaiona sentensi hiyo si sahihi unaweza ukajaza si kweli. Na hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Kwa elini, tuonana kipindi kingine.
Your tracks today.